Ni zahanati ya kipekee inayowahudumia wakazi wa kijiji cha Samuli katika kaunti ya Kajiado, na ni zahanati ambayo inaendeshwa na muuguzi Nelly Kemboi, na licha ya kusomea taaluma hii, yeye amesalia pia kuwa yeye ndiye mhudumu kama mkunga, mwendeshaji wa pikipiki ya ambulensi na vile vile kabisa mwanafamasia. Gatete Njoroge alitembelea kijiji hicho na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Safari ya kuelekea kijiji cha Samuli, Kajiado Mashariki ina changamoto zake. Ziara yetu hapa ni kukutana na muuguzi ambaye kazi yake imetia fora katika kijiji hiki na kaunti nzima ya Kajiado. Kwani kando na kuwa muuguzi, amekuwa mstari wa mbele kuokoa maisha ya kina mama wajawazito ambao hawawezi kufika hospitalini. Anafanya hivyo kwa kupitia pikipiki maalum iliyo na sehemu ya kuwabeba kina mama hao. Tunapowasili katika lango kuu la hospitali, tunasubiri kufunguliwa, ila hapa hakuna mlinzi. Tunaingia ndani ya zahanati na tunawapata wagonjwa wanaosubiri kuhudumiwa. Ikiwa siku ya Alhamisi, Nelly yuko mbioni kuwahudumia watoto wanaoletwa kwa kliniki. Kadri muda unavyosonga, ndivyo kina mama, watoto na wagonjwa wengine wanaendelea kuwasili kutafuta huduma. Kwa zaidi ya saa 2 tunasubiri kufanya mazungumzo naye, ila kazi zimembana sana. Kwa siku, Nelly huwahudumia wagonjwa 50.
Kutoka huko mbali kwetu hadi huku ndo upata usaidizi wa watoto clinic, na kufika huko nimepata usaidizi kwa matibabu ya huku kwa watoto ndio imedhibiti maeneo mahali mpaka mimi nikafika hapa. Ndio tukashukuru tumepata matibabu mazuri.
Naomba serikali iongezee sisi hiyo madaktari. Saa ingine sisi akipata mtu mgonjwa huko, akijaribu kupiga simu kuita huko, na haiwezi pata nafasi kwa maana ni daktari moja tu hapa.
Na baada ya kumaliza kumhudumia mgonjwa wa mwisho,
Ndio hiyo mimi nakuja, ujipange sasa tukuje twende kliniki.
Nelly anatueleza kuwa kuna mama mjamzito ambaye amekuwa akimsubiri, na kwa hivyo itatubidi sisi pia tuendelee kumsubiri. Anafunga milango ya zahanati anakohudumu peke yake kabla ya kuchukua pikipiki na kuanza safari ya kuelekea kwa mgonjwa wake. Anapoondoka tu, mgonjwa mwingine anawasili, ila anapata milango imefungwa. Tunamfuata Nelly anapoelekea kumhudumia mama huyo.
They call me niwaende. Now that najua kuride, I have to go and pick them, nikuje niwafanyie ile service they need at facility, niwarudishe back to facility. So unaona nitakuwa nimefunga kwanza, niende nilete mgonjwa, nirudi. Hello.
Anawasili katika boma la Lin Solonka na kumchukua, kisha safari ya kurejea kwa zahanati inaanza tena. Anapowasili, wagonjwa waliokuwa wakimsubiri wanapanga foleni wakitarajia kuhudumiwa. Nelly kwanza anamsaidia mama mjamzito kabla ya kuanza kutoa huduma kwa wagonjwa wengine hapa.
Nilikuwa nafaa kurudi clinic leo, alikuwa anihudumie, na ikawa tangu asubuhi amechelewa sana. Sasa ikabidi anikujie nyumbani. Tusaidie kwa madaktari, madawa, hata vipimo hakuna huku. Hata ukitaka kupimwa lazima uende mpaka Emali, na hata bado Emali ukienda kuna shida bado tu.
Wale wamama wamezaa facility 18, 7 of them walikuja peke yao. So wamama wetu kama 9 wame benefit from this motorbike ambulance. So 9 of them wamezalia facility.
Akiwa muuguzi wa kwanza kuwasaidia wanawake kujifungua hapa baada ya zahanati hiyo kufunguliwa miaka 4 iliyopita, Nelly anasema imekuwa ni safari yenye changamoto si haba.
Hii nilikuwa tu nimeenda kuona client wa sukari. Sasa on my way back, so umeona barabara si mzuri sana. But I came back also late. Nika slide. Sasa kuslide nikaangukiwa na bike kwa miguu. Na ndio maana, but ni challenges tu yalikuwa driver.
Kando na majeraha anayoyapata, Kuna uchovu unaotokana na kuwa mfanyikazi pekee katika zahanati ya Samuli.
Niletee personnel. Ukifanya kazi peke yako, now that unafanya kila mahali, kuna ile kuchoka hivyo mingi. Ukichoka, you cannot even huwezi peana hizo services because of fatigue, you cannot offer the right services. Saa zingine mgonjwa akikuja hujalala usiku, akakwambia kichwa inauma, kumbe unasikia tumbo.
Akiwa na umri wa miaka 32, ndoto yake ni kuendeleza masomo na kujenga hospitali itakayotoa huduma za afya kwa jamii.
Now that I love kids, I can do pediatric nursing. I'm also a good midwife. I can do reproductive health. So for me, I think if I get support, I can go so far.
Tungepata gari ambalo lingeweza kuwasafirisha kuwafikisha katika sehemu hii, ingekuwa ni vizuri sana.
Juzi wametoa casuals. Kwa hivyo daktari ndio kila kitu hapa, yeye ndiye anafagia, yeye ndio watchman. Sasa hapa hakuna, kwa hivyo wamemwongezea daktari kazi mingi sana. Kwa hivyo ningeomba kwamba waweze kuleta casuals.
Wakazi hapa wanatarajia kuwa serikali itasikia kilio chao na kuleta wauguzi wa kutosha na madawa kwa wagonjwa. Lakini huku wakiendelea kusubiri, Nelly ametoa hakikisho kuwa ataendelea kutoa huduma bora kwa wakazi hapa.
Licha ya changamoto anazokumbana nazo Nelly Kemboi kama muuguzi, ameendelea kutoa huduma zake kwa wakaazi wa eneo hili. Wito wake kwa serikali ikiwa ni kuwaajiri wafanyikazi wengi wa afya. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, eneo la Samuli, kaunti ya Kajiado.